Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hapa sasa kinachoendelea ni shida. Inachoendelea inaonekana bwana Hamisa Mobetto sasa hivi moyo wake umejaa sumu. Wanasema moyo wake umechomwa na msumari wenye kutu. Moyo wake umechoka kupitia anayopitia. By the way, tunafahamu ni kwamba stori kubwa ambayo inaendelea mitandaoni ni mwanadada Hamisa Mobetto kukaushiwa. Mtoto wake yule ambaye ni Dylan alikuwa anasherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa siku ya jana, lakini support kutoka kwa baba ilikuwa haipo. Support ya kutoka kwa baba hakupata mtoto. Kwa hiyo bwana mwanadada Hamisa Mobetto kutokana na hicho kitu na maneno ya watu pia, si unajua tena watu wanaongea ongea sana, akiwemo Juma Lokole kule South Africa anasema kwamba Diamond Platnumz kuzaa na Zari Boss Lady, hapo ndipo alipatia kwamba alizaa na mtu mwenye akili na mtu mwenye kujielewa na sio wengine kitu kidogo kutwa kwenye ustawi wa jamii. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kabisa ni madongo moja kwa moja kwenda kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu ni mtu ambaye alishapitia huko akampeleka Diamond Platnumz kwenye maustawi wa jamii, sijui mahakamani kwenda kuomba pesa matumizi na nini, au sio? Kwa hiyo Juma Lokole ikaonekana anamponda Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa kutokana na maneno ya watu pia huku kwenye comment wanampa moyo, endelea kukomaa, mtoto wako atakuwa vyema, mtoto wako atakuwa kiongozi mkubwa. Kina Mwijaku anasema atakuja kuwa mtu mkubwa sana hapa kwenye nchi hii, acheni kwamba acha babake sasa hivi amuone wa nini, lakini ipo siku Diamond Platnumz ataenda kwa magoti kwa ule dogo akamuombe msamaha, lakini ndo hivyo atakuwa amechelewa. So Hamisa sasa hivi ameenda mbali zaidi. Ukipita kwenye akaunti ya mtoto bwana, kwa sababu hii akaunti ya Dylan naye anaiendesha mwanadada Hamisa Mobetto, anaiendesha Hamisa Mobetto na Hamisa ndo alio, kwa sababu mara ya kwanza ilipigwa chini ya kwanza, akaja akafungua nyingine. Kwa ndo hii ambayo sasa hivi ina subscribers, ina followers 125,000. Amefollow watu 6 tu, lakini anaposti 82. So hii account ya Dylan hapa mara ya kwanza ilikuwa ni imetambulisha kabisa kwamba bwana ni mtoto wa Diamond na Hamisa Mobetto. Unaona bwana ni mtoto wa Diamond na Hamisa Mobetto, lakini sasa hivi ile kitu haipo. Ile kitu kaifuta. Sasa hivi tena hakuna mtoto wa Diamond na Hamisa Mobetto. Amebakiza tu kwamba a Born Star CEO of Mobeto Kids Corner. Dogo naona ameshapewa kabisa hapa na CEO wa Mobeto Kids Corner. Lakini vile vile account managed by my mom Hamisa Mobetto. Alafu hapa kwenye bao pia kuna welcome guys. So ile Diamond Platnumz sijui ni mtoto wake na nini, hakuna hicho kitu, amebaki ni my mom basi, inatosha. Kinipenda mamangu inatosha. Au sio? Unaona hapa kwenye kuwafollow basi bado amemfollow Diamond, amemfollow Hamisa, amemfollow pia Mama Mobetto. Unaona bwana bibi yake huyo. Lakini vile vile kamfollow pia hapa Nasibu Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch. By the way, tunafahamu jinsi gani ambavyo hawa watoto mama zao wanaelewana na wanapendana. So amemfollow pia Nasibu Junior, lakini vile vile kamfollow pia dada yake ambaye ni Baby Fans na Mobeto Kids Corner ambao ni yeye sasa ndo Hamisa Mobetto kampa CEO kwamba before bado mdogo kabisa huko dogo ameshapewa tayari CEO wa Mobeto Kids Corner. Tunafahamu hili ni duka ambalo ni la nguo za watoto, Hamisa Mobetto analo na linafanya vizuri kweli kweli. Moja kati ya maduka ambayo anafanya vizuri basi ni Mobeto Kids Corner. Kwa ameweza kufuta ile, na kufuta hivyo inawezekana ni hasira zile, kuona mtoto anamlea mwenyewe, mtoto anampatia kila kitu mwenyewe, so haina haja, wacha tu nikomae mwenyewe sasa katika malezi na nini na vitu kama hivyo, nikomae mwenyewe nione nitaishia wapi, nitafanikiwa wapi, hivyo yani, au sio? Ya watu hapa naona kwenye hizi posti za dogo, kwenye posti za dogo hizi za kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, Kuna hii hapa sasa kwamba happy birthday to my dream come true. Hii ni kwa Hamisa Mobetto, okay. Huyu mwingine akaja, naona kuna post hapa nyingine anasema ametimiza miaka 5. Old boy hapa anasema ni old boy from Wakanda. Location hapa ni Save Wildlife ambapo alikuwa sasa ameenda huko kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na nini, au sio? Comment za watu hapa sasa kwamba Baba Micha, Wakanda forever. Mama Mobetto huyo. SM Gimba hapa akaja, huyu ni aliyekuwa meneja wake na Alikiba, anasema kwamba mwamba huyu hapa. Huyu akaja akasema kwamba Wakanda forever. Mwingine akaja akasema kwamba tunampenda sana mwanao. Mwingine akaja akasema tunampenda sana Baby D, ni handsome alafu kapendeza tari. Mwenyezi Mungu wetu, kwamba Mwenyezi Mungu ni wetu sote. Mwingine anasema kwamba go baby boy, tunakupenda no matter what. Anasema volume inatosha au niongeze? Mwingine akaja akasema umetisha sana baba. Hao ni mashabiki ambao wanamkubali D Dylan. Mwingine akaja akasema kwako wewe uncle, happy birthday to you, tunakupenda mno. Mwingine anasema kwamba happy birthday cute. Anasema kwamba mume wangu anazidi kung'ara mzuri mashallah. Mwingine akaja akasema kwamba wow, happy birthday to you, kumekucha. Star kaja kuzima kiki, mambo ni fire. Kwamba bwana D Dylan, mtoto star amekuja kuzima kiki, kwa hiyo mambo ni fire, mambo ni mule mule. Mwingine anasema kwamba Wakanda King, Wakanda anasemaje huyo? Anasema kwamba kumekucha na makucha yake. Mwingine anasema kwamba so handsome yummy yummy. Anasema happy birthday D Dylan. Anasema kwamba ukue katika hekima ya Mwenyezi Mungu. Maana kabla hujazaliwa Mungu alikujua akakuweka na kuwa nabii wa mataifa, akakuweka kuwa nabii wa mataifa na akakupa mamlaka ya kung'oa na kuharibu yaliyo kinyume na mapenzi yake. Mwingine akaja akasema kwamba mama mkwe anajua kuvalisha isee. Anasema kwamba mume nguo zinamtoa hatari. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.